Ya, nikuletee klipu hii ambayo bila shaka inaweza kuwa moja ya klipu ngumu yenye title isemayo katika hawa hakuna anayehubiri Injili. Ama naweza nikaenda mbali zaidi, ikiwa tu hiyo lugha imesha kuudhi, naweza nikaenda mbali zaidi ya hapo na kuthubutu kusema inawezekana kabisa katika nchi ya Tanzania sasa ama duniani hakuna mtu anayehubiri Injili, na kama yupo basi hana mbinu ama jitihada za kuifikisha ama kuionyesha hiyo Injili. Sasa mnaotukana matusi kwa title tu, basi anza sasa tayari, wakati uwanja wa matusi umeshafunguliwa, uwanja wa comment umeshafunguliwa, anza tayari, anza kutirika matusi. Lakini pia hata nyie mnaotukana matusi, kama mtu tu atafafanua kinyume cha unavyoelewa au cha unavyotaka awe anafafanua au mambo yao yanafafanuliwa, na wewe basi wakati umeshafika, unaweza ukaanza matusi moja kwa moja. Anza kutirika matusi hapo chini kwenye comment. Lakini kwa mwingine ambaye unafahamu Mbarikiwa huja tofauti kabisa na mazoea au hali kinachoendelea na kufunua ama kuongelea vitu vigumu ambavyo ukiviangalia kwa kina unajua vinafanana na kitu kilichotakiwa kizungumzwe kwa kina, kwa roho ngumu, kwa kufunga mkanda. Basi funga mkanda, nisikilize, huenda mwishoni utasema ni kama vina ukweli fulani anavyosema huyu jamaa. Wewe unayeweza kufunga mkanda, funga mkanda, sikiliza nichambue. Lakini wewe ambaye unatukana kwa title, endelea, anza kutukana. Wewe ambaye unatukana kwa sababu unatakaga kipimo cha mwisho cha mtu kufafanua Biblia au neno la Mungu kisizidi unavyofahamu, basi na wewe endelea na matusi hapo, uwanja uko wazi kabisa. Kwanza nianze kujulisha kidogo, ingawa naweza nikarudia tena hapo mwishoni kwa kina zaidi. Nataka nikujulishe injili ni nini. Kwa nini nasema hakuna mtu anayehubiri injili kwa sasa? Hakuna mtu anayehubiri injili katika hawa, hakuna anayehubiri injili, na inawezekana Tanzania hakuna anayehubiri injili. Injili ni nini? Jibu rahisi, fupi, jepesi, linaloeleweka kirahisi sana. Moja, injili ni habari njema. Mbili, injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Hapo hapo ukishajibu hivyo, ni vyema ufahamu uwezo una amri ndani yake. Uwezo una mamlaka ndani yake, una ubabe ndani yake. Ukishafahamu uwezo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, basi utafahamu kuwa injili sio upole wa maneno. Injili si maneno ya kistaarabu. Injili si maneno rojorojo. Injili si maneno ya kuchekesha kila mtu, kufurahisha kila mtu. Injili ina kitu kingine ambacho ililenga kifanyike. Injili, yani ukishafahamu injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu, ni habari njema, si tafsiri kwamba ni habari za upole, si tafsiri ya kwamba ni habari za kufurahisha kila aina ya mtu au watu wote kwa wakati mmoja au watu wengi kwa wakati mmoja. Utafahamu kwamba injili si maelezo ya kistaarabu au yenye ufundi wa kupendeka. Kama sivyo, utajifunza kitu kimoja hapa. Naanza kusoma point kadhaa na pia nisome Biblia. Utajifunza kitu kimoja hapa kwamba Kama injili ni habari njema, habari za kufurahisha kila mtu, habari za kufurahisha kila mtu, habari za upole, habari za kuongea taratibu, kwa nini Yesu aliuawa? Kwa nini Yesu aliuawa? Je, hakuleta habari njema? Kwa nini Yohana aliuawa? Je, hakuleta habari njema? Hakuleta habari zenye uwezo wa kuokoa? Hapo utajua injili ni zaidi sana ya kinachoitwa injili sasa. Nikujulishe kwamba injili kabisa kabisa lazima ifunue hali zifuatazo kwa anayehubiri au wanaohubiriwa. Injili kabisa kabisa, moja, anayehubiri huwa kwenye hatari ya kufungwa na kuuawa wakati wote wa maisha yake. Si rahisi kuishi miaka mingi au kuzeeka, na hata akizeeka anakuwa amezeeka akiwa amefungwa fungwa mara kadhaa, na pengine amepitia kwenye hukumu za kifo. Hukumu za kifo kwa namna mbili: kuhukumiwa mahakamani kwamba auawe, ama kupigwa na watu kwa lengo la kumuua, na mpaka ana survive, anapona, anatoka, basi ni kwa namna tu ya ajabu na neema ya Mungu, ama ni mtu aliyepelekwa mara nyingi magerezani, mahakamani, polisi, kwa sababu tu ya injili. Injili ni kitu ambacho lazima kifunue hali hizo, ni lazima kifunue hali hizo kwa anayehubiri. Sasa kabla sijaenda mbali, kwa sababu tayari hapo inaanza, unaona ni maneno yako. So, ngoja nikusomee maandiko haya na uniambie haya maandiko yaliishia lini kutumika. Haya maandiko yaliishia lini kutumika, kwenye nchi gani, kwenye maeneo gani? Na nitakujulisha ni kwa nini katika nchi zetu maandiko haya hayatimii. Nitakujulisha kwa nini. Nimekusomea pointi ya kwanza, hiyo pointi ya pili itafuata hapo. Nitakujulisha kwa nini maandiko haya kwenye nchi zetu hayatimii. Wako watu wanaosema kwamba nchi zetu za amani zinaruhusu injili. Hakuna nchi inayoruhusu injili. Vinginevyo Biblia hii ni uongo. Kama utasema Biblia hii ni uongo, sawa. Hakuna nchi. Nitakujulisha, nitakuonyesha injili ilipohubiriwa kilitokea nini. Lakini kwanza nikusomee maandiko haya katika Luka 21 mstari wa 12. Lakini kabla hayo yote hajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya sinagogi na kuwaua magerezani. Mkipeleka mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu. Utaniambia hii ililenga nchi zipi? Na nitakutofautishia kati ya kinachoendelea sasa hivi, uganga unaoendelea sasa hivi, kamari inayoendelea sasa hivi na injili. Hivi vinavyojazwa viwanjani au wanaojaza watu viwanjani na makanisani wakiwa wako salama tu miaka mingi, sio injili. Nitakujulisha, sio injili, nitakujulisha. Na haya naongea pia na wao pia, na wao, kwa sababu rafiki kabisa kupendaye katika Mithali 28 mstari wa 23 anasema, amkaripiaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno au kwa ulimi wake. Yaani haya nayoyaongea, hao naojua wahubiri wanasema kati ya mwanadamu aliyepata kuishi, aliyetupenda upeo, Mbarikiwa ni mwanadamu aliyekuwa na upendo wa kweli, kwa sababu mtu unayempenda mwenzake, katika Mithali hiyo 27:17 anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu mwenye upendo kabisa, katika Wakorinto 13 pale anasema upendo hauchukuliani na uovu, hauvumilii udhalimu. Upendo ni kile kitendo cha kumtoa mtu katika namna ambayo ni mbaya na hakuna anayeweza kuongea. Nakwambia hivi, hawa mnaowaitaita mwalimu, mwalimu, wainjilisti, nabii, mchungaji, kwa sababu huduma zote hizi tano zililenga kitu kimoja tu, Kumtoa mtu kwenye uovu. Na mtu kisha mtoa kwenye uovu, huyu mtu hautamtolea laana tena, hutamsafishia nyota au kumrudishia nyota, hautamtabiria chochote, yaani huyu mtu kisha toa uovu kwenye moyo wake, umeshamrudishia uungu, umesharudisha uungu. Ni dhambi tu inayomfarakanisha mtu na Mungu, inayomtofautisha na mtu na Mungu, sio kukemea dhambi. Wapo watu wanasema wote tunakemea dhambi, kuna wahubiri akina fulani akina wanakemea dhambi. Sisemi kukemea dhambi, kukemea dhambi hata akina na marapa wanakemea dhambi. Naongea kuondoa dhambi kwenye moyo wa mtu. Kazi ya injili ilikuwa kuondoa uovu na kinachomtenganisha mtu na Mungu, kiasi kwamba inafika mara anaanza kuwa na upungufu wa fedha, upungufu wa hali ya uzima kwenye mwili wake, kunakuwa na uhitaji na udhaifu na unyonge na huzuni na maumivu. Ni mtu huyu anakuwa amefanya uovu, kunakuwa na uovu fulani ndani yake. Usiingie kwenye majaribu wa kujaribiwa, si aina hii ya watu waliopo. Nitakuja kuchambua siku nyingine, ama katika clip zangu zingine unaweza ukapata picha ya kujaribiwa. Anajaribiwa mtu mwenye sifa gani? Ni mkamilifu, mcha Mungu, asiye na uovu wa aina yoyote, mwelekevu. Huyo ndiye anayejaribiwa, ambaye haonekani, hapatikani na dhambi ya aina yoyote. Huyo akikutwa na baya anajaribiwa. Lakini unapokuwa na dhambi ya aina fulani, unapokutwa na baya, unapigwa ili urekebishe lile baya unalokuwa umelifanya. Sasa watawaua magerezani kwa ajili ya jina langu. Hii utakuja kuona ni ililenga nchi gani, mahali gani, na nitakutofautisha kwa nini haitimii kwa hao unaojua ni wahubiri. Na hayo yatawakuta, yatakuwa ushuhuda kwenu, yatakuwa ushuhuda kwenu, yatakuwa ushuhuda ndiyo yatakayothibitisha mnachohubiri ni Injili, ndiyo yatakayowathibitisha mnachohubiri ni Injili. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Ila magerezani sio kwamba hiyo hekima mtakapofika kwa magerezani mtaenda lock up, mtaenda na kupigwa pigwa kwa mawe, kuteswa, mtayapitia sana. Sikia hiyo, sikia hiyo, sikia, usikie vizuri, alafu nitakusomea maandiko haya yanaepukikaje? Unaweza ukahubiri injili yakaepukika kwenye nchi za aina gani? Tanzania inaruhusu injili? Hakuna nchi inaruhusu injili. Hakuna mahali utahubiri injili utakuwa salama, hakuna. Nitakujulisha upana wa injili ni nini. Nitaingia ndani, kama si kwenye klipu hii, kwenye klipu nyingine nitaingia ndani upana wa injili ni nini. Uwezi ukahubiri injili mwovu akakuacha salama. Ni mawili, aidha mwovu ageuka aseme tufanyeje ndugu zetu, umwambie tubu na atubu. Kama sivyo, huyo mwovu kiongea kabisa injili lazima achukue mawe, achukue upanga, atumie mamlaka aliyo nayo kukudhuru na kukuumiza. Nitakujulisha injili nini na kwanza mfano waanzilishi wa injili sio hawa wawili watatu nao waona humu barabarani, hawa tu matapeli tapeli hawa, hawa wachumia tumbo hawa. Na navyoongea hivyo nasema kweli kabisa, kweli kabisa, amepata kuishi mtu ambaye amenyoosha kabisa mapito ya Mungu na ametujulisha, na kama tutaendelea na porojo tutaendelea, lakini kapita, amepata kuishi mtu aliyenyosha kabisa mapito ya Mungu. Sikia mstari wa 16 sasa, Luka 21:16 sasa. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Injili siyo hiki unachokiona ambacho mtu yupogo tu. Nikikwambia siri za hao unaowaona wapo siku zote, ni bonge la vinyonga. Nikwambia eneo fulani alipolazimishwa aache kusema kitu fulani, aache kufanya kitu fulani, alifanya nini? Ni bonge la vinyonga.
Bonge la wanafiki husema yale tu yatakayowaacha salama na kuwapatia ukwasi na utajiri mwingi. Hawasemi injili, hawasemi injili. Hao unaoona miaka mingi wanakusanya watu viwanjani na makanisani, wako salama, huwakuti magerezani wakiwa wamefungwa, wanateswa. Hawasemi injili. Nitakuonyesha injili waliohubiri injili, nitakuonyesha waliohubiri injili, nitakuonyesha waliohubiri injili. Hawa wahubiri injili vizuri kuliko Yesu. Ukumbuke nchi ya Uyahudi, nchi ya Israeli ilikuwa ndo nchi ambayo Musa aliivusha kuileta. Ni nchi ambayo ilikuwa na maandiko mengi, ilikuwa na amri nyingi za Mungu, lakini bado Yesu alipokuja pale alichukiwa, aliuawa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Ziwe nchi za Tanzania hizi zilizochangamana na Uislamu, Uhindu, upagani, hizi uhubiri Injili hizi, unaijua Injili ni sijui kama hapo utaiona Injili, utaelewa katika maelezo yanayokuambia. Hizi nchi zihubiri Injili ikuache hizi. Nimekwambia aidha hapana hata mmoja anayehubiri Injili moja. Kama yupo hana mbinu, hana jitihada za kuiwasilisha, kuifunua hiyo Injili, ama ameikalia kwa sababu ya hatari ya kuhubiri Injili. Inawezekana hata mimi Mbarikiwa sijafika, sijaweza, ila mimi nilitaka nihubiri na nimejaribu kutaka kuhubiri, na kakipande kadogo ka waliohubiri nimekapitia. Maneno haya sikia, Yohana 15 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nilowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Sijui hapo kama mtaelewa. Sio kuudhi, sio kule pumbavu, sio kukusukuma. Anasema ikiwa wameutendea hivi mti mbichi, itakuwaje kwa miti mikavu? Ikiwa waliniua mimi, walinitukana mimi, walinitwisha taji ya miiba mimi kwa ajili ya Injili, sio kwa ajili ya matusi, watawaudhi na ninyi. Sijui isipokuwa Tanzania tu. Katika hawa hakuna anayehubiri Injili hata mmoja. Hawa ni matapeli tu kama matapeli wengine, wako mjini kwa ajili ya kujirisha na kuendesha mambo yao na kukusanya watu tu kama kina Diamond na mipira inavyokusanya watu. Wengi mnachojua mhubiri, mtumishi wa Mungu. Sasa hivi nasikia wote mnaitana watumishi wa Mungu. Feel free, uwe huru kuzini, kufanya chochote, mtumishi wa Mungu. Rudisha nyota. Nyota ina ukubwa ambao mkoa wa Mbeya ni mdogo. Kuna watu wanarudishiwa nyota, si mnaishi nayo wapi? Mtumishi wa Mungu, paka mafuta kwenye mivumbi, chovya mguu kwenye mtumishi wa Mungu. Jua ndoto na tafsiri zake na fafanuzi zake. Huku ni kaba, unavaa kimini na kisuruali, vinguo vya aina yoyote, unanyoa denge, unaweka bilasta, wa kiume wa kike, changanyikaneni wote, mtumishi wa Mungu. Mumo mitaani, mupo tu kwa ajili ya kupooza poza njaa na kuendesha mambo, lakini kukusanya watu, kujaza watu viwanjani, hata mipira inajaza, hata kina Diamond wanajaza. Kujaza watu si tafsiri ya kwamba injili. Kusema Yesu Yesu si tafsiri ya kwamba ni injili. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu, ni uwezo, ni kitu ambacho ndani yake kina mamlaka, kina amri, na hizo amri ndo zinazopelekea huyu mtu aseme wewe ni nani unayetuamuru hivi?
Takusomea maandiko hapa utajua, takusomea maandiko hapa utaelewa, unaweza ukaelewa ukitaka kusikiliza zaidi ya unavyofahamu, unaweza ukaelewa maandiko hapa. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi sasa? Mstari wa ngapi? Yohana 16 mstari wa kwanza sasa. Itasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Awauae. Hivi mimi kuna wanatukanwa. So, namtetea Mungu, mtu anatukana, unaongea maneno kama anakutukana. Sema namtetea Mungu. Wewe kwa nini unatukana watumishi wa Mungu? Kwa nini unawasema watumishi? Kuna watumishi wa Mungu yupi? Pengine miungu imetofautiana. Watumishi wa Mungu yupi? Yupi? Mimi huyu naye mtetea ni wa Biblia hii, naye sema maana yake na makusudi yake hayakuwa hayo. Ni wa Biblia. Watumishi wa Mungu yupi? Wanakutwa na yepi ambaye aliyeanza, aliyesema nimefanya kuwa kielelezo. Haya yote ninayowafanyia nilivyokuja kuishi hivi ndio picha ya nyie mnavyotakiwa kuja kuishi. Katika Mathayo 7, naingia ndani kidogo kuhusiana na Injili kidogo, alafu narudi tena yanayowakuta wanaohubiri Injili. Mathayo 7 mstari wa 29 anasema kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Huyu ndo aliyekuwa anahubiri Injili, huyu alikuwa anahubiri Injili. Kumbuka, hebu sikia. Sikia, nikusomee mambo kadha hapa ya kuvuruge kidogo. Ya kuvuruge, nikujulishe. Huyu ndo anaweka msingi wa Injili, maana ya Injili, picha ya Injili, uhalisia wa Injili, kinachoweza kukutokea ukihubiri Injili, ukiamini Injili, ukishika Injili. Huyu sasa ione hii kama ipo kirahisi hivi kwa watu, kirahisi hivi, ingawa haya machache ya mwanzoni hapa yanaweza akawa yapo. Katika Mathayo 10 mstari wa 34, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiokoa, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya jina langu ataiona. Hiyo ndo Injili. Hiyo ndo Injili. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kama nyumbani mwako tu watatakiwa kukutea. Mimi ndugu zangu wanajaribu kupambana sana kuonyesha hawana tatizo, lakini ndugu zangu wana hasira kali sana. Moja ya kitu ambacho wananituhumu nacho ni kwamba mimi ni mchawi. Uchawi wangu umeingilia katika maeneo mawili. Moja ni mtu ambaye huwa anaongea kwamba ikiwa kutakuwa utafanya ubaya, hata kama ni ndugu yangu, utapatwa na mabaya. Ikiwa hautafanyia kazi mambo kadha wa kadha ambayo ni mema na Mungu angetaka ufanyie mema, moja mbili, hata kama ndugu yangu utapata madhara. Kwa hiyo moja wawili walipopata madhara, ndugu zangu mpaka kesho wameweka kisasi, mimi ni mchawi. Uchawi wa pili ni mtu gani unayeongeaga tu mambo tofauti na wahubiri wengine, hubadiliki? Bila shaka wewe kuna uchawi fulani unao. Kwa hiyo mimi ndugu zangu mpendwa, hata kama utaona wanacheka, wananisema vizuri, hata ukiniona tuko vizuri, tumesimama hivi, nasimama nao kwa tahadhari kubwa, kwa sababu najua wana kisasi kikubwa. Yaani hivi nilivyo hivi ndo niko hivi yani. Kama kuna mtu ananiamini, ananielewa, ni basi nimemlea siku nyingi na amegundua kabisa katika yote ninayoyafanya yana makusudi gani na ameamua kuyaishi. Lakini sio unaweza kujua ni ndugu, unaweza kujua ni mhubiri mwenzangu, unaweza kujua ni nabii, ni askofu wa zamani, ni mababa waliohubiri siku nyingi. Ndugu, kipande kikubwa mimi hivi ninavyoishi, naishi wakati nimepaniwa na makundi yote ya wanadamu. Na kwa hapa mpaka naongea haya, Ni mambo tu ambayo nataka kuacha alama ya kwamba alipata kuishi mwanadamu wa aina hii, lakini kiukweli si rahisi hapa nilipo kusurvive, kutoboa, na kama nitatoboa basi Mungu atanifunua kwa mamlaka kubwa sana ambayo sitagusika na mwanadamu yoyote. Lakini kwa hapa nilipo, si rahisi kuwa salama. Na bila shaka wengine mmeshajua matukio kadha wa kadha yaliyoniandama. Kwa hiyo hapa naongea tu yale ambayo yatakuwa ya mwisho mwisho na kubaki kwa ushuhuda wa aliwaitokea jamaa. Jamaa huyo hakuwa mhubiri kivile, lakini sijui lilikuwa kuwaje. Sikia hapa, nirudi nyuma kidogo hapa uone mtu akihubiri hivi anaweza kuwa salama? Akifanya haya anaweza kuwa salama? Hapa nitakuja kuletea topic nyingine inayosema tungekuwa na wahubiri wangekuwa kila mwezi au kila wiki wanatoa maelezo maalum kushauri, kupongeza au kukosoa serikali, na ikiwa wahubiri hawatakosoa mwenendo wa serikali na watendaji serikalini, itakuwa ni vigumu sana kanisa kuja kutengeneza mtu mtakatifu. Wahubiri, kwa sababu ya maandiko yaliyoandikwa, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Wahubiri walitakiwa wawe kila wiki au kila mwezi, kila aliye mhubiri anasema mambo ya nchi kwamba hii hapa nchi inakwenda sawa kwa sababu 1, 2, 3, hapa nchi inakwenda vibaya kwa sababu 1, 2, 3. Lakini kwa sababu muna aina ya mnaoita watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kusifia tu, kwa sababu utakapokuwa unatoa tathmini yako juu ya nchi inakwenda vizuri au vibaya, lazima ugawe watu, na kazi ya injili ni kugawa watu. Sijui kama nikusomee yote unaweza ukanielewa. Aliyeanza injili ni Yesu. Alihubiri kwenye nchi ambayo ina neno la Mungu, ina misingi ya neno la Mungu, lakini aliuawa. Haikuwa salama. Haiwezi kulinganisha na Tanzania hii ambayo ina mashehe, ina Waislamu, ina Wahindu, ina wapagani, ina watu ambao hawajui Mungu kabisa, hawana habari na Mungu. Bado aliuawa. Injili haiogopi kugawa watu. Injili sio kitu ambacho unataka upendwe tu kila mara, tu maneno tu kushangiliwa full time. Hapana, lazima uongee kama mwenye amri. Sikia hii hapa, sikia andiko hili, sikia andiko hili katika Mathayo hiyo 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 26. Nianzie 25. Yamtosha 24. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Usikie hiyo. Kule mbele amesema kwamba ikiwa ameufanyia hivi mti mbichi, itakuwaje miti mikavu? Ikiwa Yesu ametukanwa na kufanyiwa haya yote haya, itakuwaje sisi wengine? Sasa na si wanatutukana. Uishi kutukanwa, naenda hatua mbili mbele. Uishi kutukanwa tu. 26. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Mhubiri gani anasikia mambo machafu mabaya mengi yanayoendelea katika jamii, anayatangaza peupe, hili ni baya? Hapana. Roho Mtakatifu, usihubiri matukio, usihubiri yaliyoonekana kwa maisha. Hajasema msikialo katika roho. Yaani wewe unafuatilia habari inayoendelea ndo unatunga somo hapo. Soma Yesu kila aliposema wewe Beelzebuli alifundisha, aliposema Wewe hujapata hata miaka 50 unasema unamjua Ibrahimu, alianzia somo hapo. Amefumaniwa mwanamke kahaba na anaanzia somo hapo. Kipofu amepona, anasema mpe Mungu utukufu, sio mwanadamu huyu, si twajua sio mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. So Yesu alianzia somo penye tukio fulani, ila nyie mna roho. Mna roho wa wazungu muhuni ambaye walikuja kuwaweua, unajua ndo roho. Roho ni Yesu, roho ni Biblia hii. Hii Biblia ndio iliyo na picha ya Roho Mtakatifu ni nini? Hivi alivyoenenda Yesu, huyu ndo alikuwa Roho mwenyewe. Huyu ndo Roho anasema niko pamoja nanyi na sio muda mrefu nitarudi tena. Nami nitakuwa ndani yenu, nami nitakuwa kiongozi wenu, nami nitakuwa Roho ni huyu. Haya maisha anayoishi ndo Roho haya. Msikialo kwa siri, hubirini juu ya nyumba. Nani mhubiri anahubiri haya juu ya nyumba? Nani mhubiri anayehubiri haya? Anayehubiri kila analolisikia baya. Sasa hivi wahubiri ambao hata serikali zinawapa coverage, akina Lusekelo type. Hayo ndo naona na mavyombo ya habari iko, vyombo ya habari imejaa pale, ambao wao kazi yao ni kutetea tu na kupongeza tu. Akikosoa ujua alikosoa akijua ndo uelekeo wa serikali. Akiona serikali imepinduka anageuka naye anaelekea huko huko. Kina Lusekelo type. Alipojua hata baadhi ya watu serikalini wanalalamikia mitozo, naye akasoma maandiko, tozo mbaya. Serikali ikakomana, waliokuwemo ndani ya serikali wakapigwa pini ya kwanza kulalamikia mitozo wa bunge na wengineo na wa CCM wakaacha kulalamikia mitozo, kageuka tozo lazima tutoe, na Biblia ilisema tuwe tunatoa. Huyo huyo ndo aliyesema tozo inaangushaga ufalme wa mfalme. Akajua uelekeo huo ndo wa serikali, huo ndo wa serikali. Sasa si wamelikomalia la tozo. Baadaye serikali inaona kabisa katika hali yoyote maumivu na malalamiko ya wananchi yamekuwa makubwa, inageuka inasema jamani, tozo tunapunguza, tunaondoa. Serikali inasikia maoni ya watu, na wewe maoni yako yalikuwa ni hayo, ila hao ndo wanaitwa watumishi wa Mungu. Ni aina hiyo ya kina Lusekelo na wengine waliobaki kimya. My dear brother, kimya sio hekima. Kimya kinamaanisha yanayoendelea yako sawa. Mbili, kimya kinamaanisha yanayoendelea na masilahi nayo. Tatu, kimya kinamaanisha hayo yanayoendelea mimi siyajui, mimi nimekufa. Ndio kimya. Kimya sio hekima. Kimya sio hekima. Nani anayeyatangaza hadharani mabaya yanayoonekana? Mhubiri atakiwa anatoa tathmini kila wiki. Kila wiki. Sikia huyo, hakuhubiri injili. Yesu hakuhubiri injili, akauawa. Sikia huyu. Marko 6:17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia akataka kumuua asipate, maana Herode alimwogopa Yohana akijua ya kuwa ni mtu wa haki mtakatifu. Akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Mfalme hapa anamsikiliza Yohana kwa furaha. Najua Yohana ni mmoja wa watu ambaye ndo aliye na upendo na injili ya kweli, amenyoka. Maaskofu wamenyamaza, manabii wamenyamaza. Manabii mnaosema manabii sasa hivi ni kukisia tu vifo. Kuna kiongozi atakufa, tuombe ili asipokufa, tuliomba akufa, akifa niliona. Ndo tulio nao manabii, tuombe. Danieli aliposema Nebukadnezar utakuwa kama ng'ombe, hakwenda njoo tuombe. Alienda Nebukadnezar, acha mabaya 1, 2, 3, nawe utakuwa salama. Tuombe. Lisipotokea tuliomba, alijatokea. Likitokea nilitabiri. Ndio mnaoita manabii.
Nabii hawa hapa kina Yohana. Hii ndo injili. Hawa ndo waliokuja kutengeneza njia ya Bwana. Tafsiri usahihi wa injili. Umejua injili? Injili lazima ukutwe na haya. Muda hautoshi, takuja wakati mwingine takusomea kina Petro, kina Yohana, kina Stefano, kina Yakobo walivyokatwa kichwa. Uyahudi, Israeli, mahali ambapo Mungu amefanya maagano nao na ameishi nao. Ziwe hizi nchi za Tanzania zenye imani mchanganyiko. Hakuna mhubiri anayehubiri injili. Kuna wahubiri wenye malengo yao na makusudi yao. Katika zamani hizi unazojua wewe, kuna wahubiri wenye malengo na makusudi yao, hawa wanaokusanya watu viwanjani. Injili sio hiyo. Mbili, injili hufanya nini? Injili hubadili tabia za watu, na hizo tabia ndizo huleta uponyaji, baraka, mali, miujiza ya aina zote. Injili huja kubadili tabia za watu. Nenda huko kuliko kunakojaza watu wanakofundisha ndoto, tafsiri za ndoto, aina za karama, baraka, miujiza, upako, mapepo yanapiga kelele. Kaone tabia za walio pale. Ndio maana mara kadhaa napotoa ushuhuda kwamba majambazi wavuta madawa ya kulevya wameacha, mpaka maaskofu wanasema unaigiza, unataka huruma ya serikali, wako unafanya kazi kubwa sana. Mpaka wahubiri wanapiga kapombe wanaenda kuhubiri, waimbaji wanapiga madawa ya kulevya wanaenda kuimba. Wao ukasema waumini, wahubiri wanadanga, wanafanya zinaa. Na kwani msifanye zinaa kwa vinguo mnavyovaa? Wahubiri wanafanya zinaa za kila namna, wao ukaseme wavuta madawa ya kulevya, walevi wameacha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, injili kazi yake ilikuwa kubadili tabia za watu, sio kufurahisha watu viwanjani, kujaza watu viwanjani na mnakoita makanisani mmejaa. Kuna andiko moja sikusomea la kugawanya watu. Injili ni kitu kinachogawanya watu, kinachogawanya watu, hakiji kufurahisha kila anayesikiliza. Kinaweza kuwakusanya watu na kawagawanya. Kwa maana mimi kuna watu wanasema tumekuelewa leo, kesho hatujakuelewa. Nakupenda, nimeacha kukupenda kabisa. Nilikuwa sikupendi kabisa, sasa nakupenda. Sikia maandiko haya katika Yohana 6 mstari wa 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akauliza wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Sio una maneno matamu kueleweka mazuri, machungu hatujaelewa, lakini twende kwa nani? Katika hawa hakuna hata mmoja anayehubiri injili. Ama inawezekana katika nchi ya Tanzania na duniani kwa sasa hakuna mhubiri anayehubiri injili. Angehubiri injili, haya yaliyowakuta waliokuwa wanahubiri injili yangekuwa yanamkuta. Lakini nisizungumzie sana nchi zingine za mbali ambazo inawezekana tuwahi kuona wakati fulani akina Adamu Haji wakati wanahubiri injili ilikuwa kweli wanakutwa na mambo ya injili yaliyokuwa yanawakuta waliohubiri injili. Lakini kwa sasa hatusikii, nadhani walijichanganya. Kuna wakati nilimuita Adamu Haji kwamba naomba nikwambie wa kujichanganya nao, hakuniitikia. Alijichanganya na wanaosema wanahubiri injili, wanaosema mababa waliomtangulia, wakamtangulia kumpeleka huko alikoenda. Sasa amekuwa hivi alivyo. Sijui kama nilishasikia naye alizurura zurura humu, alizurura zurura, akafanya fanya, wengine wanalia, alipiga hela za kueleweka, akajichanganya, akawa anaingia kila mahala, anahubiri na kusema tu yale yatakayofurahisha wa Injili. Hujui kwa nini mimi sialiki kirahisi. Mimi nikifika popote nafumua, nanyoosha kama lula. Mchungaji na waumini, kila mtu anaanza kumtafuta mwenzie, anamuona huyu shetani, huyu anamuona shetani. Mchungaji anasema, kwa nini mlikuwa mniambii yote haya kwamba mnaumia?
Waumini wanasema, mchungaji, kwa nini ulikuwa utuambie haya yote kwamba tunakosea na ni mabaya? Ndio maana Mbarikiwa usimuite na msiniite. Kwanza nimesha henya vya kutosha, nimeenyeka mpaka penye kupoteza mtoto hapa hapa ndo mtoto alikuwa anaitwa Wokovu. Kwa mimi sijapoteza mtoto, mtu. Mungu ameondoa sehemu ya wokovu wake kwenye maisha yangu kwa njia ile. Kwa hiyo mimi bila wokovu siwezi nika survive. Hapa naishi kama samaki aliyetolewa ndani ya maji. Kipande kubwa cha roho yangu na wokovu kimeondoka kwa mazingira. Sijajua Mungu atafanya nini kama nitaendelea kuishi duniani, lakini kwa hapa nilipo hapana, endelea. Ndugu, si ni mimi ndo nayejua ninavyohema hapa. Kwa hiyo ameondolewa wokovu, Mungu karuhusu. Mtoto alikuwa anaitwa Wokovu, nilimpa jina miaka 9-10 kabla hajazaliwa. Ataitwa Wokovu au wa kike au wa kiume. Ni ulikuwa wokovu, hakuwa mtu, ulikuwa wokovu kwangu. Kwa kutokuwepo ni kipande fulani cha wokovu hakipo, na kiukweli naishi kama samaki aliyetolewa nje ya maji. Uamini jioni itafika, uamini asubuhi itafika. Nibaki tu yale ambayo nilitakiwa kuyafanya, acha niyafanye, na baada ya hapo mapenzi yake Mungu na yatimizwe. Sikia andiko hili, Injili huondoa dhambi. Injili huondoa dhambi, uovu kwenye maisha ya watu. Mathayo 7 mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Huchuma miiba katika... Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Mtawatambua ndiposa kwa matunda yao. Mstari wa 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Injili hubadili maisha ya watu, huwafanya watu waanze kutoa matunda mema. Mhubiri anayehubiri Injili wakati mwingine hatambulikani tu kwa aina, kwa sababu ya uchache au wingi wa watu wanaomsikiliza. Hutambulikana kwa maisha ya wanaomsikiliza, kuonyesha anahubiri Injili, wale waliomsikia sana, matunda, tabia, matunda ndo tabia, mwenendo wa wanaomsikiliza huakisi, huonyesha Injili, uvaaji wao, unenaji wao, uaminifu wao, bidii yao, wema wao, huwa vinaonyesha huyu ni mhubiri wa kweli. Mhubiri hujulikana, mhubiri hujulikana kwa matunda ya watu wake. Yohana anawaambia maaskari, zaeni matunda yapasayo toba. Enyi kizazi cha nyoka, geukeni, zaeni matunda yapasayo toba. Paulo anasema niliwahubiri watubu na kuanza kuishi sawasawa na kutubu kwao. Kutubu sio Bwana nakuja kwako, ni mwenye dhambi, nifuta jina langu, andika jina langu. Hapana, kutubu ni kugeuka na kuacha matendo yote ya kale na ya zamani. Hii ni part 1, nitakujia na part 2, pengine itagusia sana habari za mafuta, miujiza, upako, Na nitakujulisha muujiza wa pekee ya kwamba ni mwanadamu kugeuka na kuacha maovu na kutoa uovu kabisa ndani ya moyo wake. Tamaa ya aina yoyote ya mali, ya wanawake, ya wanaume, akiwa peke yake awaone wanaozini, aone walio uchi, aone wanao. Mimi huwa sio, yaani mimi naweza nikaangalia hizi picha zinaitwa za uchi za, wanasema hapa jaribu ni nini hapa? Hapa so mwanamke ana makalio makubwa, huyu ana mapaja makubwa, huyu ni mweupe, huyu mweusi. Okay, katika vyote hivi jaribu ni nini? Wako na wakati nasemaga ili eneo mimi nadhani nimeokoka. Kuna watu wanakimbizana kupata hela, lazima aje awe na hela fulani, ajenge nyumba fulani, gari fulani. Mimi sionagi, mimi nasema lazima niwemo kanisani, niombe sana, nifanye ibada, alafu nikitoka kichache nilicho nacho, muda nilio nao nikatendee mema. Nina hela shingapi, nina mali shingapi, sijui. Mimi na wokovu nitakujia na topic hizo. Muujiza wa pekee unaweza kusababisha miujiza yote ambayo mtu huyu ukishamtolea uovu ndani yake, miujiza yote itafuatana naye. Hakuna atakayemtabiria wala kumwombea, hata engaika kokote kwenda kuombewa. Muujiza wa kweli na wa pekee ni kutoa uovu ndani ya moyo wa mtu, kusaidia maisha. Nitakuja kuyahubiri maisha yanayotoa uovu, sio tu maneno, sio porojo. Nitakuja kuyafunua maisha ambayo kama sitakuja kuleta klipu maalum, basi soma katika vipengele kadha wa kadha vinavyoonyesha watu kadha wa kadha waliobadilika nilipowahubiri Injili, na pengine humo utaona njia za walibadilika badilikaje, na utajua huo ndio muujiza. Na mimi nafahamu, mimi ni moja kati ya watu walioishi kwa heri zaidi duniani, na popote nitakapoishia, vyovyote Mungu atakavyoniondoa, kwa aibu yoyote, kwa ugumu wowote, kwa utata wowote, lakini nasema nimeishi kwa uheri sana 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 duniani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezee njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakaye uawa ama kufa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.